Nikaenda kujibanza pahala, yani sikujua sehemu nilipoenda kujibanza ndo hatari zaidi.
Mm.
Kuna mdada alitoka huko naye, sijui alikuwa anakimbizwa sijui na kitu gani, akaja akakamatiwa kwa pale, akapigwa, wakachukua chupa ya bia
Mm. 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 Mm.
wakamwingiza sehemu ya siri, wakamsokomezea huko ndani.
Mm. Ilikuwaje kwaje hiyo? Hebu rudia tena kidogo.
Basi yani mie baada ya kukimbizwa na shemegi, shemegi hakunikimbiza mwendo mrefu, alirudi nyuma, yani aligeuza akarudi.
Mm. Mm.
Mie ile uoga wangu nikajua labda bado anaendelea kunifuata, nikakimbia. Sasa baada ya kukimbia, hicho kichaka ambacho nilichoingia
Mm.
mbele
Hello?
kilichonisaidia kwa kuna jiwe refu, mimi nilijibanzia hapo kwenye hilo jiwe. Sasa mdada alikaa kama kwa mbele kidogo kwangu, yaani mimi jiwe lipo hapa, yeye kakalia kwa mbele, lakini mimi namuona anapiga kelele, kalazwa chini.
Mm.
Sasa wamekuja vijana kama wanne watano, yaani hata ile kuwema alikuwa anaogopa kuwema, ile kukoa anaogopa.
Mm. Mm.
Walikuja wakamlalia yule dada, wakamfanya walivyomfanya.
Mm.
Walivyomaliza wakachukua chupa ya bia walikuwa nayo, wakamtia nayo huko chini, lakini imeingia kule.
Mm. Kwa maana hiyo ina maana huyo binti naye huko ama tu alikuwa tu naye.
Ye nahisi hivyo kwa sababu ndo tangu muda huo unaona, kwa sababu namuona mimi alikuwa kashapigika, alafu wanamkimbiza na wavulana wenyewe walikuwa wanne,
Mm. I say.
wakampiga
Eh.
maliza, ule mwanamke akapiga kelele, akapiga kelele.
Mm.
Baada ya hapo wale wakaondoka. Sasa yule mwanamke mwisho anatoa sauti ndogo.
Mm. Hello? Hello? Naona network kidogo ilikuwa inasumbua.
Ah, okay, hapo nanisikia.
Ehe. Eh, hapo nakusikia vizuri sana. Ah, kwa hiyo yule mdada.
Yule mdada nilimtoa ile chupa.
Ehe.
Baada ya kumtoa ile chupa hakuweza kupiga kelele kubwa, yani alipiga basi tu.
Eh.
Baada ya hapo yule mdada alifariki pale pale.
Ile chupa ilikuwa imepasuka humo ndani ama ilikuwa tu ipo bado nzima?
Haikupasuka, ipo pale pale, lakini imeingia ule upande wa kunywa wa kutia mdomoni, ule upande wa kutia mdomoni ndio umeingizwa pale, yaani imeingia baada ya nusu, lakini haijaingia huko
Ilikuwa ya soda. Ilikuwa ni ya soda ama ya bia?
nilipo. Ya bia, ilikuwa ya bia.
Ah, okay.
Alichanika sana.
Mm.
Ah, nikamvuta. Baada ya kumvuta, yani ile kama la mtoto, kama nimemtoa roho, alikufa pale pale.
I say.
Sasa alikuwa na nilibidi nilikuwa mimi nilivyokimbia nilikuwa na kama kitenge, nikachukua kile kitenge nikamfunika, nikaondoka zangu, nikamwacha pale pale, sikumshughulikia tena mpaka nikaenda kichaka, nikasogea mbele, nikapata nyumba tu ya nini kama ina fence fence, nikajistiri pale kulala mpaka asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikaamsha zangu, nikaenda zangu Dar es Salaam.
Kwa hiyo ilikuwa ni mitaa ya Arusha sasa.
Eh, nilikuwa bado niko Arusha.
I say Arusha kuna vijana wa ovyo sana hivi. Wakatili sana.
Nikatoka sana sana, yani hamna kitu kilichoniumiza kama hicho mpaka leo, yani nikikikumbuka sipo sawa. Nikatoka nikaenda zangu Dar es Salaam.
Mm. Ndio.
Kufika zangu Dar es Salaam, nikaenda zangu pale pale Kigogo.
Mm.
Nikifika pale Kigogo, kwa sababu ile Kigogo ni nyumba ya mama yangu mdogo ambaye yeye yupo huko,
Mm.
kulikuwa bado kipo chumba cha mama yangu pale. Nikafika pale nikamkuta brother yangu yuko pale.
Mm.
Brother akaniambia vipi, nikamwambia poa, vipi mbona umerudi lini? Nikamhadisia brother, akaniambia kama unataka kusoma, kwa sababu naye brother naye alikimbia hivyo hivyo skuli.
Eh, naye shule hataki kabisa.
Akaniambia poa. Ah, yeye anaweza yani kichwa kipo right, yani yupo smart kuliko yani mimi. Si kama kwa sitaki kusoma, nataka lakini sifahamu. Sasa sifahamu na kufanya nini, nashindikiza watu tu.
Mm.
Ndio hicho ndio ilikuwa kinanirejesha nyuma, lakini kakangu yupo smart, lakini kusoma alikuwa hataki.
Ah, Ah, okay. Kuna vitu viwili hapo. Wewe ulikuwa unaitaka shule lakini maskini ya Mungu ndo kidogo ilikuwa hauelewi.
Yeah, sifahamu sasa, ndio hicho kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa.
Mm.
Sometimes nenda school, mwalimu anafundisha kitu hapo, sifahamu, haingii, unajua haingii, haingii kabisa.
Mm.
Basi tukarudi, kufika pale bro akanambia, ah, kama nini, tulia hapo, utachokipata mie takuletea, utapika, utakula, maisha yataenda.
Mm. Mm.
Kamwambia sawa.
Mm.
Nikakaa pale, lakini sasa baada, unajua kitu unachosaidiwa na bro kinakuwa tena mara, nikaja nikakutana tena na ule Salu.
Mm. Ah, yule jamaa yule ambaye babake ni mtabibu.
Yeah.
Mm.
Nikaja nikakutana naye, nikakaa naye pale, tukakaa tukawa wapenzi.
Mm.
Baada ya hapo
Mm.
yule Salu
Ehe, kumbe bwana Salim alikuwa na shida kidogo.
yeah, alikuwa na shida na tatizo la figo.
Figo.
Yeah.
Ehe. Figo zilifeli ama?
Figo yake moja ilikuwa mbovu, yaani alikuwa na mafigo mawili, lakini moja ilikuja kama sign tu, lakini moja ndo lilofanya kazi.
Mm. Mm.
Yaani moja ilikuja sign, lakini alikuwa hamna figo,
Ah, na ndivyo alivyozaliwa.
na ndivyo alivyozaliwa.
Ah.
Sasa na hilo moja lilikuwepo liliathirika, yani lilikuwa linafanyia matatizo. Kipindi nilichokuja kuonana naye tena kwa mara ya pili, alikuwa sio mzima hivyo, alikuwa anaumwa sana.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia mi nataka nikusaidie, lakini kama pesa ipo, mi nipo tayari kukupa figo langu.
Mm. Mm. Kwa mapenzi tu.
Yes. Babake kusikia hivyo alinipenda kwa hivyo.
Mm.
Akasema sawa, hamna neno.
Mm.
Kwa hiyo tutabidi twende hospitali wa dokta wakuchukue damu nini sijui, alafu tutaangalia kama zinaendana,
Mm.
tufanye chochote.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Kwa hiyo tukatoka tukaenda mpaka hospitali,
Mm.
wakanipima maradhi yote, sina maradhi, sina ugonjwa wa aina yoyote, na figo zangu wakatizama ziko nzima zote.
Mm.
Wakatizama sijui yani kuingiliana nini, mimi naweza kumchangia.
Mm.
Basi nikaambiwa unaweza, hata wakaniuliza, nikaambiwa unaweza, nikaambia yeye anaweza na nataka. Basi sasa baba yake Salo akanambia utamwambia mama yako, yani waambie wazee wako.
Mm.
Nikamwambia mimi mzee wangu labda nimwambie bro wangu, kwa sababu mama simpati.
Mm.
Basi nikampigia bro wangu, bro akaniambia hapana, wanaume hao unaweza sasa hivi ukamsaidia akaja kusaliti sijui ni nani.
Mm.
Nikamwambia hapana, huyu anaumwa hivi na hivi.
Mm.
Yani hapo ndo nilikuwa na mimi nishamuingiza moyoni yani nini, na bro akanikatalia, nikamwambia achana na mimi. Basi mimi nikaenda pale nikawafuata ile familia kina Salu, nikamwambia nipo tayari.
Mm. Mm.
Wakanichukua mpaka hospitali, nikaenda nikamtolea figo moja,
Mm. Kampatia Bwana Salim.
nikampatia Bwana Salim. Nililazwa hospitali kama miezi 3 na nimefanyiwa operation, hamna mtu anaojua. Yaani kakangu anajua amefanyiwa, alimwambia lakini hakujua kama nilienda nikafanya, lakini haya alikuwa anioni tu, kuna kipindi anioni.
Mm.
Lakini nashukuru baada ya kwenda kumfanyia upande wa kina Salu alinishughulikia.
Mm.
Mimi nimelazwa huku, Salu kalazwa huku, nashukuru nilishughulikiwa yani kuhusu dawa nini nini mpaka na yani matibabu yote, yani kula nini, chakula vizuri, yani nilirudi hali nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Mm. Mm.
Baada ya hapo nikaja tukatoka hospitali nikarudi zangu nyumbani. Sasa kusikia bro ndo anafika ananiambia sasa mimi naona siku ananiambia naona sikuoni kama miezi kadhaa.
Nikamwambia mimi nilikuwa sipo, umeenda wapi?
Mm.
Nikamwambia nimeenda kumtolea Salu figo.
Mm.
Kaka alichukia akaenda kufanya fujo. Nikamwambia hata ukifanya fujo haiwezi, yaani haitofanya kama labda ukienda kufanya fujo figo langu ndo litarudi. Mimi ndo nishaligawa kama sadaka.
Mm.
Basi tukakaa hapo.
Mm.
Baada ya hapo miezi kadhaa tukawa ndo tupo mimi na Salu, tukawa wapenzi, tunaendelea. Sababu babake alikuwa hapendi vile, yani alikuwa na nia yake tuoane.
Mm.
Nikamwambia sawa, njoo kwa kaka yangu. Yani mimi kila kitu nilikuwa naambia njoo kwa kaka yangu, kwa sababu ndo ninamwona mtu ambaye nilikuwa naye karibu. Na dada baada ya kusikia dada yangu Arusha, sijui aliamua vipi na mume, yani hakunipigia kuwa na mimi, yani hakuniuliza chochote kile, nimeondoka au nini, hajaniuliza. Na mimi sikutaka kujua nini kinaendelea kwake.
Mm.
Sasa mimi kila kitu nikaa nakisukumiza kwa kakaangu, nikamwambia nendeni kwa kakaangu.
Ndio.
Kaka akanambia wacha walete mahali, mimi nitakuozesha.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikakaa, nikaenda nikawaambia. Baada ya hapo sasa mamangu mdogo yule alirudi tena Arusha. Arudi tena baada ya kupita kipindi kirefu alirudi tena pale
Ndio.
eti Morogoro nini Kigogo.
Ndio.
Baada ya kurudi Kigogo tukaja tukakaa pale, ananiambia
Mm. Ndio, ndio. Mm.
sasa yule ndugu na mwanae wa kike akawa tena kazidi kukua vizuri, na yeye kashakuwa na umbo la kike sasa, na yeye yani naye kashaanza kuwa msichana.
Yule ambaye ulimwacha na miaka 3.
No, yule kaka, yani yule mamangu dogo, si nikwambia alikuwa na watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume.
Ah, okay. Mm.
Wa kiume ndo wa kiume mwanae mwenyewe ndo sijui alimtoa mpaka leo yani haipo sawa.
Mm.
Yani kama ni kurudi hali yake.
Mm.
Wa kike ndo huyo alikuwa sasa, yani kipindi hicho alichomuingiza uchawini alikuwa mdogo, lakini yani baadaye alikuwa tena kashachuchuka chuchuka kashakuwa tena msichana.
Mm.
Sijui ushafahamu?
Yeah, nakuelewa.
Ya, sasa ndo wakaonana, akaanza sasa anaanza mazoea na Salu. Nikamwambia Salu, mimi sitaki mazoea na huyu mtoto.
Mm. Mm.
Unajua nini nimepitia kupita kwao, na mimi sitaki tena. Mimi nipo na Mungu, achana na wao, wasije wakufanyia cha kufanyia ukaja ukanini. Mimi siamini kama wameacha. Akaniambia watakuwa wameacha, waona tena. Sijui nini. Nikamwambia ndio, hata kama wameacha mimi sitaki huu karibu na yeye.
Mm.
Sababu sitaki. Yaani ilikuwa ni nini? Basi akaja, nikawa kila nikimwambia anifahamu, naye anaipo ipo na yule kanibadilikia.
Mm.
Maana siku baadaye nikaja nikasikia ndo mwanamke wake.
Mm.
Iliniuma sana kwa kweli.
Yaani japokuwa yule huyo binti alikuwa wewe ni mdogo wako.
Alikuwa mdogo wangu, yaani mtoto wa mamangu mdogo, la kwanza.
Mm. Mm.
La pili imeniuma kwa vile mtu yani alikuwa anaumwa, yupo kwenye hali mbaya, nimemsaidia kwenye hali zote, alafu baadaye kwa muda mfupi kupata nafuu, yani akasahau wapi alipotoka, anaenda kwenda pengine.
Mm. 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 Na si pengine kwengine si mbali, ni kwa mtoto wa mama yako mdogo, mdogo wako.
Na kwa mtoto wa mamangu mdogo, yes, ambacho ndo kinazidi kuniumiza.
Licha aisee, ni mbaya sana hiyo.
Ya, nikawa nasikia tetesi namkataza nini, na sasa na mamake alikuwa hapendi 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 kupita kiasi. Mamake alikuwa ananipa moyo na dada zake wengine walikuwa wananipa moyo. Acha tutasema naye, tutafanya nini?
Mm.
Nikamwambia, mwambie ndugu yenu nitakuja kumfanya kitu kibaya alafu nikimbie mi hapa.
Mm.
Akaambia hapana, usifikie huko. Nikamwambia sawa, basi semeni naye mapema.
Mm.
Sasa ikawa ile tetesi, yani ikawa inaniumiza. Sasa kuna kipindi mimi akaa ananidharau kupita, yani kisa naweza nikampigia nikamfuata kwao akanitolea nje au nikafanya hivi, yani hivyo tu.
Mm.
Nikasema hapana. Siku hiyo kumbe walitoka, ilikuwa siku ya sikukuu, no, siku ya Christmas, yes.
Mm.
Walitoka, kulikuwa kuna hali anaitwa madisko toto, sijui madisko toto kama uliwahi kuyasikia.
Yeah.
Ya, alikuwa ndio wameenda huko.
Mm.
Na mimi nikatoka nikaenda zangu mpaka huko. Baada ya kufika huko nikawakuta.
Wewe ulienda na safari zako tu ama ulisikia wao wapo huko ndo ukaenda na wewe?
Baadaye wakatoka. No, nilisikia wapo huko na kuna mtu ndo alikuja akanambia wapo huko, mimi nimewaona hivi na hivi, kwa hiyo wewe kama unataka twende mimi nikupeleke.
Mm.
Nikamwambia sawa, hamna neno.
Ah.
Sasa na mimi nikawa nishazamiria nini naenda kufanya.
Mm.
Nikafika kule mie nikawakuta baadaye wametoka kama nje ya counter huku nyuma wamekaa kwenye viti, yani huku watu wanacheza mziki, wao wamekaa kwenye viti wanakunywa.
Mm. Mm.
Nilichokifanya mimi sikuuliza salamu wala hali wala shari.
Mm.
Mimi nilichukua tena zile zile chupa ambazo zilikuwa wanapatia starehe zao, ni zile zile nikawakunguta nazo.
Mm.
Watu wewe walijana kwambia tumshikeni mshikeni mshikeni mshikeni, mie huyo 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 mpaka nikafanikiwa kutoka.
Mm.
Kutoka moto kigogo moto, kuchukua nini langu begi langu, nilikuwa nishakata tiketi yangu ya boti. Boti ilikuwa inaondoka usiku, lakini kwa sio usiku sana, boti ile inaondoka usiku inafika kipindi hicho ilikuwa boti inaondoka usiku, kama inaondoka usiku Dar inafika asubuhi Zanzibar, na ikiondoka usiku Zanzibar inafika asubuhi Dar ya.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda nikaingia kwenye boti mi moto,
Mm.
sikutaka kujua huku walikuwa wazima walikuwa nini, sikutaka kuelewa hiyo mipaka nilipofika ya mekucha nimefika sasa.
Ndio.
Baada ya kufika asubuhi huko, mamangu mdogo ndo anapiga simu kule Zanzibar,
Mm.
anauliza huyu mwanaharamu kaja huko, anaambua huko. Sasa watu walikuwa hawajui kama mimi nimeshafika, anaenda kuwauliza jamaa zangu wengine, anaambia mbona huko hayupo, sijui ni nani.
Mm. Mm.
Sasa muda kidogo hii nyumba alienda kuuliza, na mimi ndo muda huo unafika naingia.
Mm.
Basi alipouliza akaambua yupo kafika.
Mm.
Kanipigia mwanangu kapasuka sehemu ya kichwa na ule mwanamume alafu na ule salu nilimchoma bisibisi, alafu nilimpiga kichwa.
Mm. Ah, ulimpiga chupa na bisibisi.
Yeah, lakini bisibisi ilimchoma lakini haikumchoma ndani. Chupa ilimpasua na bisibisi kama ilimtoboa lakini haikumuumiza ndani.
Mm. Mm.
Sehemu hizi za mbavu ndo niliendea zile zile sehemu za mbavu.
Kwenye figo humo.
Lakini ndo yani kusudio langu ni mchome ndani kabisa lakini haikufika.
Ulikuwa unataka uharibu ile figo ambayo ulimpa kabisa.
Basi afirie mbalini, yani simuone wala asinione.
Mm. Mm.
Basi lakini sikufanikiwa.
Mm.
Nikatoka zangu nikarudi zangu kule Zanzibar, watu mangu dogo akasema atanitia mapolisi sijui nini, lakini hakufanya hilo jambo. Kaachana naye, mimi nikaa naishi Zanzibar.
Mm.
Kumbuka hapo naishi Zanzibar, sijawasiliana na mama, bro hajui akasikia tu hiyo habari lakini hajajua ni wapi nimekimbilia, hana namba ya simu, sina simu.
Mm.
Nikaa naishi Zanzibar.
Mm.
Nikaa naishi Zanzibar, nimekaa sasa. Baada ya hapo siku hiyo sasa, kwa sababu hiyo nyumba alikuwa naishi ya babu yangu, yani babu yetu si alikuwa anatupa uhuru, yani babu yangu wa ndugu na nani mama yangu aliozaliwa mama yangu, mama yake ndugu yake mama yake bibi yangu
Mm. Yeah. Mm.
ndo yani babu ye, mimi namuita babu,
Yeah.
ndo nilifikia hapo kwake.
Mm.
Yani alikuwa na uhuru fulani, alikuwa hatubani ile sijui ndo yani tuwe mashehe sana au tuwe ndo yani alikuwa tupo 50-50.
Ndio.
Yeye alikuwa hapendi ile, akisema tu kitu kimoja tu alikuwa hapendi.
Mm.
Alikuwa anakuambia alikuwa hapendi mambo ya wanaume kwa sababu anakuambia anakushughulikia kwa kila kitu. Kama unataka mwanaume anakuambia umpeleke pale akuoe nini, alikuwa hataki mambo ya sijui nini.
Mm.
Lakini sisi tulikuwa tunaishi mwendani, yani tunaishi afu tulikuwa wanawake, yani wanawake wengi, wari wengi, yani vijana vijana tupo wengi ambao hatujaolewa.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunaishi huko. Yaani tulikuwa tunafanya mambo yetu lakini babu hajui. Usiku tunatoka, bibi yetu anakuja anatufungulia mlango, tunaenda disco, kikao, anatuambia mkirudi nye Kuna style anatuambia tufanye, anakuwa anakuja kutufungulia mlango, iko tunarudi tunapita ndani tunaendelea.
Bibi ndo alikuwa anatunza siri zenu bibi.
Ya, yani tena yeye mwenyewe siku atanuza lo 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 mwenye madebe. Na kila mtu kama hivyo tukienda madebe anatuuliza.
Eh,
Yaani tukirudi hapo kila mmoja akwambia haya, mkirudi madebe nataka pesa ya soda, alafu alikuwa anapenda kunywa.
eh.
Kwa hiyo saa nyingine anasema mimi nataka bia, mleteni bia nzuri.
Alikuwa anawaruhusu mtoke na yeye anapata pata kunywa kidogo.
Basi ya, lakini babu hakuwa yani babu yangu alikuwa anavuta bangi, akunywa na pombe, lakini wanakunywa ndani, anywi nje na usiku na siku moja moja.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Sasa anajua leo, anasema leo nitamvutisha sana ili mpate alale.
Mm.
Ikifika muda nitakwambia mtoke.
Mm.
Sasa tulikuwa tuna simu moja hiyo ambayo tulikuwa tunatumia watu wote.
Mm. Wazee wa madebe.
Yaani kama mimi kama atapiga ya, yani kama atapiga mtu wangu tambua mtu wako ukapiga, kama atapiga mtu wa mwenzangu atambua mtu wa mwenzako ukapiga, ni hivyo. Yaani kulikuwa kuna simu moja hiyo, kila mfano mimi nimekutana na mwanamume wangu nitampa namba hiyo simu namba hiyo, na mwenzangu akakutana na mwanamke atampa namba ya simu hiyo.
Mm. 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 Mm.
Basi sasa bibi mwenyewe ndo alikuwa anatuambia haya, sasa hivi leo siku ya madebe leo hamtaki kwenda?
Mm. Mm.
Tukaambia tunaenda. Ah, basi leo fanyeni mapema saa fulani nyewe mshatoka.
Mm.
Kwa sababu akiuliza watu wamelala, bibi anaenda anapanga mito kwa sababu leo unaona leo vijukuu vimelala mapema na watoto leo wamelala mapema.
Mm.
Hebu usiende ndani ukawasumbua, maana babu yetu alikuwa saa nyingine anapenda aingie ndani atuangalie, na akirudi kazini jambo la mwanzo aingie ndani atuangalie tupo.
Mm. Anawakagua mpo.
Na hata kama mfano sio kama anaweza akatuita moja moja, fulani njoo, fulani njoo, fulani.
Mm.
Akiona wote kashatuita tumeonekana, ndo nafsi yake imeridhika.
Mm.
Basi na tuka siku hiyo sasa tumetoka tumezetu madebe tumerudi nini.
Mm.
Sasa kuna aseme kuna mwanamume nilimpata hakuniambia kama ana mwanamke ana mke,
Mm.
alikuwa anakaa zoni za hizo hizo Zanzibar, kuna sehemu inaitwa Mwera.
Mwera. Mhm.
Sasa hakuniambia, nikampata hata mwanamume mwingine pia anaitwa Salum
Salum huyo huyo pia.
mwenyewe mwingine, lakini hakuniambia kama ana mke, alikuwa anamfuga kuku.
Mm.
Basi sikia akanambia sasa nyumbani siku hiyo alikuwa bibi akasema, kulikuwa kuna bibi alikuwa siku yake ya happy birthday, akasema itabidi tupike vyakula hivi vyakula hivi vyakula hivi.
Mm.
Sasa kila mmoja akapewa jukumu lake la kupeleka. Yaani tukasema sisi tutamfanyia bibi yetu happy birthday yani, lakini kila mmoja akachukua jukumu lake. Mimi nikasema mimi nitaleta mayai tu.
Mm. Kila mmoja akawa amechukua kitengo chake.
Mwingine akasema mimi nitaleta siagi, mimi nitaleta unga. Kuna mwenzangu yeye alikuwa mtu wake mtu wa duka, akasema yeye ataleta unga kilo 5.
Ndio.
Mwingine sijui mimi nitaleta nini, mimi nikamwambia mimi nitaleta mayai tu ya kupikia keki nini nini. Haya sawa.
Bwana Salum huyo wa pili alikuwa ni mtu wa mayai sana ama?
Yeye alikuwa anafuga, alikuwa ana kuku wa mayai. Sasa alikuwa yani kuku, kula kuku kwetu ilikuwa si kitu yani kitu chepesi, kitu chepesi kabisa.
Mm. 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 Ni jambo la kawaida.
Jambo la kawaida.
Ndio.
Sasa siku hiyo nikamwelezea nikamwambia siku fulani mimi nataka nini, akaniambia basi siku fulani njoo asubuhi, no, njoo mida ya mchana mchana kama saa no saa 4 kuingia saa 5 hivi 6 njoo, kutakuwa mida hiyo washatotoa, tutakuja wakati nafunga funga na mingine napeleka mjini, yani anapeleka sokoni, anigee kama tray ya 5 6 na mie.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Mimi nikatoka nikaenda zangu mpaka pale baada ya lakini ndo alikuwa hajawahi yani hajawahi kufanya chochote, na alafu nilikutana naye sio bado sio muda mrefu wa hivyo.
Mm. Mm.
Sasa naye alitegemea siku hiyo ndo ananigea mayai na yeye ndo siku hiyo ndo atafanya jambo lake.
Mm.
Nikamwambia sawa. Tukafika pale ndo tumekaa pale tunapiga piga story, haya muda wa mayai huwa hapo tayari umefika.
Mm.
Ananiambia subiri kwanza nitakugea mayai, akishayakunja tayari hapo hapo. Sasa sisi ndo tunataka kwanza tayari tufanye tuanze shughuli zetu.
Mm.
Dakika nasikia mlango unafunguliwa. Sana msikia mtu anaita mume wangu. Akanambia jifiche, jifiche, jifiche. Nijifiche wapi? Sipajui. Mimi nikaenda sasa, nikaenda kule kuna kuku, kulikuwa kuna mapumba yale ya kuku yamejaa tele.
Mm.
Nikaingia kwenye yale mapumba nikajificha pale.
Mm.
Sasa yale mapumba yakawa yananiingia puani, mengine nafanya yananiingia, nakwambia naona sasa yule mwanamke kama aliingia wasiwasi, nimeona viatu vya kike, ile viatu sio vyangu, yani hivyo ana panic.
Mm. Mm.
Kule mwanamke anaingia kuingia kwa banda la kuku, anaambiwa hamna mtu mmoja, akiingia banda la kuku mle anasachi, akatoka akaenda hivi akaingia tena banda la, yani kama vile mtu anamwambia yupo huku huyo.
Mm.
Mara ya mwisho alipoingia, nikawa siwezi, sijaweza tena kuvumilia. Yale makapi yaliniingia sana puani, niliruka tu nikayarusha juu hivi.
Mm.
Ule mwanamke alinikimbiza mpaka kwa bibi yangu.
Mm. Mm.
Sasa bahati nzuri mlango wa nyuma ulioachwa kwa sababu hiyo nyumba ya babu yangu ilikuwa na milango kama mitano hivi ya kupita, yaani kutokea nje.
Ndiyo, ndiyo. Ah. Ah.
Upo mlango wa nyuma, wa nyuma, wa mbele, yani imekatwa milango mingi.
Ndiyo.
Mimi nikapita, kuna mlango nikapita, yeye hakujua nimepitia mlango gani, lakini akajua mtu anatoka nyumba hii.
Mm.
Naye akapita kule. Sasa yeye akapita kule mbele ambapo